Mmepata kitu ambacho hamjazoea kupata siku zote.
Nilikuwa nakula kwanza mayai.
Mnamwambia
Tunajua lazima upanguze kwanza midomo. Maana alikuwa anakula kwanza mayai nshiu.
Ndio.
Tuendelee. Tuendelee.
Mtani anasema hizi hatua ni kama haujazoea. Kwanza ulitegemea itakuwa rahisi kiasi kile?
Nani kasema?
Mtani wako ajabu.
Mtani wangu nani?
Simba.
Kwa mimi hapa da tukizungumzia timu kubwa kama Yanga, si hatuna mtani wowote kwetu. Mtani wake Simba ni kuanzia Azam kwenda timu ya chini ambayo ni Ruvu. Si Yanga hatuna mtani wetu, si watani wetu wa timu za mbali, za nje kama hawa. Tumeenda kwa wametupiga mbili, tumeweka uvumilivu na wewe tumekuja kuwarejeshea kama na sisi tunaweza, kila mtu mcheza kwao hutunzwa. Ndio maana na sisi leo tulipata nafasi, afu siku zote ziendapo kila mtu na uwanja wake. Wale wenzetu kwa uwanja wao wanaojua wenyewe na si wa kwetu tunaojua wenyewe. Yaani hata leo hii yoyote anayetaka kucheza na Yanga, hata saizi tunarudisha kikosi uwanjani, aje yoyote ajitokeze anayetaka kucheza na Yanga nani?
Maliza na mwana Simba ama mwana Yanga ambaye alikuwa haamini kwamba leo Yanga mnaweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Malizana nao.
Kwa watoto wa Yusufu sijui wache waongee wanavyojisikia. Ndio maana kukawekwa utani wa dabi au watani wa jadi Simba na Yanga kwa ajili ya vitu kama hivi. Kwa hiyo wao kuongea hilo ni swala lao la swala dogo au swala la kawaida kwa timu zote mbili. Lakini ukija kuangalia si Yanga ni klabu kubwa, alafu tuliwahi kuingia mpaka robo finali, tulikosa nafasi ya kwenda mbele. Hatimaye tena kwa mara nyingine tunaingia robo finali. Kwa hiyo kwa Yanga ni timu kubwa. Kwanza nampongeza sana kocha wetu Bin Nasri Nabi pamoja na kikosi chake alichokianzisha kwa siku ya leo. Kwa wachezaji wangu wote walikuwa makini kwa ajili ya kuturejeshea furaha zetu. Kwanza tulihamasishwa. Nakumbuka kama mna kumbukumbu pale Manzese Argentina au Bakhresa, Ally Kamwe alikuja tukazungumzia swala hili, tukafuatia kuchangia damu na mambo mengine pia.
Na imetimia.
Na kweli tumesikiliza, tumetimiza wajibu wetu.
Hamasa imelipa, sio?
Tumetimiza wajibu wetu, tumemsikiliza msemaji wetu Ally Kamwe, tumeungana naye. Kwa hiyo tunampongeza sana msemaji wetu Ally Kamwe, tumekuitika mwitiko wako, japo tumekuja wachache wachache wachache, lakini pia tuliofika tulipata wepesi wa kuwapa wachezaji wetu hamasa wacheze mpira unavyotakiwa.
Sawa sawa. Bana. Mimi nikushukuru.
Ndio maana hatuna la ziada hatua hii.
Hamuna mbambamba.
Mazembe yenyewe wakati tuko uwanjani tuliangalia alikuwa anaongozwa. Kwa hiyo Mazembe yule naenda kuwakilisha naye, hatimaye si ndio tunasema tayari tushaingia kama ndugu zetu upande wa pili.
Kapigwa. Kibo.
Kwa hiyo nawaahidi mashabiki wa Yanga, tuweni makini, angalau hata timu ikicheza ligi kuu, twendeni tukashirikiane, tuwape wachezaji wetu hamasa. Mjue maana tunapopiga kelele ndio tunazidi kuwapa wachezaji ile munkali ya kucheza, yani mchezaji anajitoa kwa ajili ya kelele zetu.
Sawa sawa.
Lakini tukienda tukikaa hivi, basi hata wachezaji hawana nafasi ya kupata.
Sawa sawa. Inakuwa tatizo.
Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji wangu, asanteni, mmetufurahisha. Ally Kamwe, naona umetuona mashabiki zako ambao tulikuwepo wote siku ile ya Bakhresa, siku ya uhamasishaji tulikuja, na leo hii tuliingia uwanjani.
Kwisha habari.
Kwa hiyo asanteni sana, na nyie pia waandishi wa habari wetu, tutakuwa pamoja nanyi.
Kibosi. Pamoja sana.